Mchekeshaji kutokea 254 nchini Kenya, ERIC OMONDI, hivi karibuni alikuwa hapa nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali binafsi. And kuna hili kubwa ambalo limeweza kuchukua nafasi pia hata kwa 254 nchini Kenya baada ya interview iliyofanywa na Wasafi Media kueleza kuwa yeye ndiye aliyewakutanisha Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Kwenye maelezo yake amedai kwamba Diamond Platnumz yeye ndiye ambaye alitengeneza link kati ya wawili hawa, hasa kwa kumpatia namba na hata kumtambulisha mrembo mwenyewe. Tangu mwanzo haikuwa kuwekwa wazi namna gani ama mazingira gani ambayo yalitengenezwa kwa wawili hawa mpaka kuwa kwenye mahusiano na hata kufanikiwa kupata mtoto mmoja, licha kwamba tayari wamekwisha kuachana, lakini hawa ni wazazi. Sasa nataka kusikia hiki ambacho ERIC OMONDI ameweza kufunguka kama sehemu ya kutoboa siri ya kile ambacho kilikuwa nyuma pazia, na wengi walikuwa wafahamu, licha kuwa Wakenya wameweza kumkataa, hasa wengi wakisema kwamba huu ni mchekeshaji na lolote kubwa ambalo linahusisha watu ambao ni maarufu ambao wanaweza kuwazungumzia na jambo lake kuwa kwenye tension kubwa, basi anafanya hivyo, so watu wasimzingatie. Sikia hiki ambacho nakisema na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Mimi ndo nimleta Tanasha huko.
Kumbe ndo ulitupatia wifi jamani.
Za ndani.
Zanda, nipe hiyo. Ilikuwaje?
Mimi ndo nimleta, nilimconnect, Diamond na Tanasha.
Hakuna mtu anasikia eh? Acha bwana.
Mimi simu namba nilitoa.
Sasa ngoja kwanza
Namba ya simu nilitoa.
acha. Kwa hiyo
Mimi niliconnect, kuna mtoto mmoja huyo anaitwa nani? Abdul, anaitwa nani? Abdul ni babake. Mtoto wa Tanasha anaitwa nani?
Yule anaitwa nani Nasib Junior.
Nasibu Junior.
Yeah.
Bila mimi hangekuwepo.
Acha bana. Sasa ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ulikuwa msaliti kwa sababu inaonekana wewe si ulikuja kwenye Zari White Party?
Hapana. Ule Nasibu Junior ndio inaunganisha.
Si ulikuja kwenye Zari White Party na ulikuwa unajua kabisa kuna shemeji.
Ha?
Eh? Sasa.
Nimechoma.